Nataka uandike kichwa cha somo la leo, msingi katika maombi. Fumba macho yako. Baba Mtakatifu, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako. Tupo tayari Roho Mtakatifu kusikia kutoka kwako. Roho Bwana, neema yako itufunike. Tunaomba mafuta yako yamiminike kwa nguvu isiyo ya kawaida, kwa rehema na neema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Amen. Kichwa cha somo letu la leo kinaenda kwa msingi katika maombi, ama msingi katika kuomba. Haleluya. Fungua katika kitabu cha Luka. Luka sura ya 11. Luka sura ile ya 11 mstari wa kwanza. Luka 11 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Haleluya. Lakini pia ukirudi sasa kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 utaona anawafundisha. Mathayo sura ya 6 mstari kuanzia ule wa 9. Umefika? Anasema hivi, basi ninyi salini hivi, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Haleluya. Anawafundisha wanafunzi wake kuomba. Haleluya. Anawafundisha namna ya kuomba. Lakini tunaona maandiko yanaeleza sehemu nyingi sana ambapo Yesu hakuwafundisha tu wanafunzi wake kuomba, bali maisha yake yalikuwa yamewekwa katika msingi wa maombi. Na ndio maana maandiko yanaeleza ya kwamba Yesu alipokuwa na wanafunzi wake akazunguka, jioni alikuwa akipanda mlimani kwenda kuomba. Haleluya. Lakini muda mwingine alikuwa anaenda faraga na wanafunzi wake, anawachukua wachache, anaenda nao kuomba. Tunaona msingi katika maombi. Lakini pia hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa wameona msingi uliowekwa kwa Yohana. Kumbuka Yohana anakuja kuleta picha halisi, utangulizi wa anayekuja. Na kati ya utangulizi aliyoweka, alianza kuweka msingi wa maombi kwa wanafunzi wake. Hasa wale wanafunzi wa Yesu kipindi bado Yesu hajawachagua, walikuwa wanawaona wale wanafunzi wa Yohana. Halafu wakaangalia wakaona wale wanafunzi wa Yohana, Yohana alikuwa anawafundisha kuomba. Maandiko hayajaeleza alikuwa anawafundisha nini, lakini kuna namna alikuwa anawafundisha namna ya kuomba. Haikuwa kitu cha kujificha. Yohana aliweka msingi wa maombi kwa wanafunzi wake. Wanafunzi wa Yesu wanaomba na wao kuwekewa msingi wa maombi.
Tuliposoma katika ile Luka, anasema ya kwamba wale wanafunzi wa Yesu wanasema tufundishe na sisi namna ya kuomba. Weka msingi kama vile ambavyo Yohana aliwafundisha wanafunzi wake kuomba. Kwa hiyo walivutiwa na maisha ya wanafunzi wa Yohana vile ambavyo walikuwa wakiwekwa katika ule msingi wa maombi kila wakati. Halafu Yesu mwenyewe anawafundisha namna ya kuomba. Hawafundishi tu, ye mwenyewe anaishi maisha ya maombi. Hata katika ule mkutano uliofanyika pale mlimani, unapoanza kusoma kuanzia kitabu cha Mathayo sura ya 5 ya 4, unakuja huku mbele, unaona yote ile ilikuwa ni mkutano aliofanya pale mlimani. Akawaambia ombeni, ndio msingi. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alafu anasema hivi kwenye huo msingi, kwa maana kila aombaye hupokea, atafutaye huona, abishaye hufunguliwa. Anasema ni nani kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimuomba mkate atampa jiwe, ama mwanaye akimuomba samaki atampa nyoka? Anaeleza. Halafu kuna sehemu anasema au mwanaye akimuomba yai atampa nge. Anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, si zaidi sana Baba yangu wa mbinguni. Yoyote atakayetembea kwenye msingi wa maombi atampa yote atakayoomba. Kwa hiyo anatangaza ule msingi wa maombi hadi siku ya mwisho. Anaeleza kwa habari ya msingi wa maombi. Tunaona Yesu kipindi anataka kuingia sasa kuilipa gharama ya dhambi zetu, alipanda mlimani akaomba. Akasema, Baba, ikikupendeza wewe, kikombe hiki kiniepuke. Sio mapenzi yangu, si nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Yale yalikuwa ni nini? Yalikuwa ni maombi. Haleluya. Kwa nini Yesu anaweka msingi kwenye maombi? Duniani kuna dhiki nyingi. Jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Ameushinda Yesu ulimwengu. Lakini huo ushindi upo katikati yetu, tunaupokea kwa kuomba. Ule ushindi upo. Haijasema ya kwamba ameushinda ulimwengu basi hakuna haja ya maombi. Ulimwengu umewekwa tayari kwenye misingi ya maombi. Ukiomba unatembea kwenye baraka. Ukiomba unatembea kwenye neema. Ukiomba unapokea unachokitaka. Haleluya. Haleluya. Msingi, ninaongelea msingi, maombi kama msingi. Siongelee maombi na maombezi ambayo watu wengi wanayapenda maombezi. Ukisikia kuna maombezi watu wanayafurahia. Sijaongelea huo msingi, nimeongelea msingi wa maombi kama maisha ya mwamini. Haleluya. Msingi wa maombi kama maisha, kama ratiba ya kila siku ya maombi. Utaratibu uko hivi: vitu vya mbinguni Mungu ameviweka vyote, vipo wazi kwetu. Amesema nimewacha mlango ulio wazi mbele yako, wala hapana awezaye kuifunga. Lakini utaratibu mpaka uombe ndio unapokea. Haleluya. Mpaka uombe ndio unafanya nini? Unapokea. Anasema hata sasa bado hamjaomba, ombeni ili furaha yangu ipate kutimilika ndani yenu. Anasema hata sasa hamjaomba bado. Haleluya. Tunasisitizwa tukae kwenye msingi wa nini? Wa maombi. Kwa sababu gani tunasisitizwa tukae kwenye msingi wa maombi? Vitu vyote katika ulimwengu wa roho, vitu vyote katika ulimwengu wa roho ndivyo vinavyotokea katika ulimwengu wa mwili. Na tunapoomba tunatengeneza maisha katika ulimwengu wa roho tunayotamani yale maisha yaje yatokee katika ulimwengu wa mwili. Haleluya.
Kwa chochote unachokitamani kwenye ulimwengu wa mwili ni lazima ukitengeneze katika ulimwengu wa roho. Na tunakitengeneza kwa maombi. Kama unatamani utajiri, utajiri unatengenezwa rohoni. Halafu baada ya hapo unaenda kutokea mwilini. Kama ni mafanikio, mafanikio ya kweli yanaanzia rohoni. Halafu mwilini ni manifestation, ni udhihirisho. Kama afya njema inaanzia rohoni, halafu mwilini ni udhihirisho. Ukiona mtu anatembea kwenye afya njema, ujue huyu mtu katika ulimwengu wa roho kuna karata amezipanga katika ulimwengu wa roho. Na ukiona kuna mambo hayaendi sawa kwenye ulimwengu wa mwili, unaumwa, kimbia kwenye ulimwengu wa roho, panga karata zako, halafu utaona mwili unajibu. Unaanza kuona vichomi vinaondoka, unaanza kuona mgongo unaachia, kwa sababu umetumbukia rohoni. Na ndio maana maandiko yanasema, mpenzi na kusihi ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Ni lazima kila kitu ukipange rohoni. Nataka nikuambie kitu kimoja, usitamani kitu kama haujakifanyia kazi. Na moja ukifanyia kazi hicho kitu ni katika ulimwengu wa roho. Ni katika ulimwengu wa roho. Ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo, ukisoma katika kitabu cha Mathayo ile, ukisoma ile sura ya 17, utaanzia pale kwa wakati wa kutaenda kusoma. Yesu anawaambia wanafunzi wake, walienda wakang'ang'ana ng'ang'ana pale, wakakemea kemea mapepo hayatoki. Alafu yale mapepo walivyoona ya magumu, Yesu akasema mleteni huyo, mleteni huyo. Yesu akafika akaweka mikono, dakika moja mtu akafunguliwa. Kiliwauma mitume, kiliwauma. Mbona sisi tumeomba masaa 24 hajafunguliwa huyu mtu? Tumetaja jina lako Yesu na kila kitu, imekuwaje hajafunguliwa? Akasema hivi, ni kwa sababu ya upungufu wa uhaba wa imani yenu. Akasema ukiwa na imani unaweza ukahamisha mlima ukauambia ung'oke ukatupwe baharini na ukaenda. Lakini akasema hivi, ule mstari wa 21, ule mstari wa 21 ni muhimu sana pale. Anasema mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Kwa hiyo unapopanga karata zako huwa unaelewa kuna aina ya maombi yanapanga karata hizi, kuna karata nyingine huwa hazipangiki. Ukipanga hazipangiki, lazima upige gia kubwa uingie kwenye mfungo. Na ndio maana kuna mambo mengine hayawezekani kwa maombi ya kawaida, ni lazima uende kwenye level nyingine za maombi, lazima ufunge. Yesu aliwafundisha wanafunzi, akasema sio yote yanawezekana kwa maombi ya kawaida. Unakuta kuna mtu ana maono makubwa, maono makubwa. Kama maono hayataendana na maombi, maono hayo kutimia ni ngumu sana. Haleluya. Lakini kama maono yako yataendana na maombi yako, hayo maono lazima yatimie, kwa sababu chochote unachokiona mwilini leo tunakipanga katika roho. Haleluya. Tunakipanga katika roho. Siongelee maombi na maombezi. Maombi na maombezi sio msingi. Kuna watu wanakuja anaomba siku akiwa amekamatwa, siku akiwa na changamoto. Mimi nawahudumia watu wengi. Mtu anakuja anakuambia, baba, baba, nataka nifunge leo, naomba nielekeze namna ya kufunga. Hajawahi funga. Yaani ajenda ya mfungo imekuja pale ambapo jambo limefika hadi hapa, ndio anasema sasa nikafa kizembe, wacha nipigane. Lakini mfumo wa maombi ni kitu cha kawaida sana ambacho kila mwamini anatakiwa akae kwenye mfumo wa maombi. Why? Kwa sababu mfumo wa maombi ndio unaotengeneza vitu vya rohoni, halafu vile vitu vinaenda kutokea mwilini. Haleluya. Mwambie jirani yako kila kitu kinatengenezewa rohoni. Mwambie sikia, maisha mazuri yanatengenezewa rohoni. Mwambie hivi, furaha inatengenezewa rohoni. Maisha mazuri ukiyatengenezea rohoni, lakini huendi kuyaishia rohoni. Unaishia wapi? Mwilini. Lakini unatengenezea wapi? Rohoni. Nataka kubarikiwa, nataka nyumba, nataka gari. Magari na nyumba vinapatikana wapi? Rohoni. Lazima uombe kwanza, milango ifanye nini? Milango ikifunguka pa.
Unaanza kuona wepesi. Kuna vitu katika ulimwengu wa roho vimezuia ya kwamba huyu hataenda, vimechora mstari, vingine vimeandikwa. Kusoma maandiko anasema katika Yeremia, akasema andika katika nchi, iandike nchi, uambie ewe nchi, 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 andika, mtu huyu hatafanikiwa, mtu huyu hatakuwa na watoto, mtu huyu hatakuwa na mme, hatakuwa na mke, hataoa wala kuolewa wala uzao wake. Vimeandikwa kule. My friend, usipojua kudili na mambo ya rohoni utabaki kulia tu. Lakini atakayejua somo la leo akajua msingi wa maombi, unategua vitu vyote, unaingia katika maombi. Usiku wa manane unaamka, unasema leo ninafuta vilivyoandikwa kwenye ardhi kinyume na mimi. Ninafuta vilivyoandikwa kinyume na uchumi wangu. Ninaamuru kilichoshikilia uchumi wangu ng'oka kwa jina la Yesu. Ninaamuru uchumi wangu ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ninaamuru ndoa yangu ifunguliwe kwa jina la Yesu. Ninaamuru ufahamu wangu ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ninakataa magonjwa, ninayafuta magonjwa, kwa maana magonjwa sio portion yangu. Halafu ukinyanyuka namna hiyo, asubuhi unaamka unaenda zako kazini namna hii. Anga limeachia, ardhi hamna kilichoandikwa kinyume na wewe, upepo unavuma unakoelekea wewe, kibali kinakufuata, watu waliozibeba baraka wanakufuata. Kwa sababu gani? Umeliclear anga. Sikia nikwambie, mwamini anayelielewa hili neno, matured Christian akiamka lazima clear anga, lazima asafishe anga. Mwambie jirani, jifunze kusafisha anga. Usiposafisha anga utapishana na baraka. Baadaye utakuja kuwa mzee mwenye lawama. Hivi ushaonaga wazee wenye hela zao wanalalamika kwamba mtoto hujanitembelea muda mrefu? Ni wale ambao hawakujua ujana wao washughulike na nini, wamezeeka vibaya, hawana kitu, ndio lawama nyingi. Kuna wengine hata ukiingia tu, ndio leo umekuja, miaka yote ulikuwa wapi? Ungesubiria uje kunizika. Listen to me. Huyu mtu amepigwa na maisha yake, anatafutia kwa kutupia wapi? Hakulisafisha anga lake, aruhusu baraka za ujana zimjilie. Baraka za ujana zijamjilia. Hakuplay smart alipokuwa kijana. Saizi una nguvu za kuomba, kipindi na nguvu, omba. Na ndio maana akasema Mungu amewekeza kwa vijana kwa sababu wanazo nguvu za kumshinda shetani. Huu ndio wakati wa kumshinda shetani ili uzee wako asiuguse. Huu ndio wakati, huu sio wakati wa kujionea huruma. Sikia nikwambie, huu sio wakati wa kujionea huruma. Huu ni wakati wa mpendwa kutokulala. Hivi mpendwa, unalalaje wewe? Unalala saa 2 unaamka saa 2. Unalala saa 2 unaamka saa 2 kwenye nyumba ya kupanga. Angalia maneno hayo sasa. Usingizi wote uko kwenye nyumba ya mwanaume mwenzio yuko pale, naona lala hadi saa 3. Eti tunasema nimelipa kodi. Bwana anayo nyumba yako. Kuna mahali nyumba yako imekaa, lazima uingie kwenye maombi uipangue mpaka ikujilie. Unakaa unaamka unasema hii nyumba sio yangu. Hata kama nimeilipia kodi na ikataa, sio ya kwangu. Ipo nyumba yangu ambayo Bwana umesema utanijengea. Ni ahadi ya kwamba Bwana utanijengea. Unaliclear anga. Lazima tuwapate wapambanaji katika ulimwengu wa roho. Tuwapate watu wasiolala katika ulimwengu wa roho, watu wanaotengeneza maanga yao, wanaruhusu baraka kuja. Ulimwengu wa roho sio rahisi. Maandiko yanasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka hivi ninavyoongea, ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu. Wenye nguvu ndio wanao uteka. Kwa ukijionea huruma, shauri lako, unatakiwa wewe ni mwenye nguvu wa kuuteka. Lazima uliambie anga, lazima useme na vitu, uelewe vitu vyote vina masikio vinasikia. Ukivikalia kimya na vyenyewe vinakaa kimya. Ule mtini uliambiwa, we mtini, kuanzia leo hautatoka tunda kwako tena. Alafu Yesu akaondoka, mtini ulinyauka hadi shinani. Sasa kama mtini unalisikia neno, hata hela zinasikia neno.
Kama hukuwahi kuziita utabakiwa na nauli tu kila siku. Haleluya. Ni lazima uongee na hizo fedha. Usiruhusu kutoka mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, ujipatanishe nazo, halafu uziamuru zikujilie. Ujimilikishe katika ulimwengu wa roho, halafu uziamuru zifanye nini? Zikujilie. Come on, kuna mtu anaamka? Kuna mtu anaamka? Tunahitaji makamanda katika ulimwengu wa roho. Sikiliza, mbingu zinatambulisha jeshi. Maandiko yanasema mbingu na jeshi lake lote. Katika ulimwengu wa roho lipo jeshi, na wewe ni mwanajeshi wa jeshi la mbinguni. Usikae kama mtu wa kawaida, usikae kama raia wa mbinguni, kaa kama mwanajeshi unayeamuru vitu vifanye nini? Vitokee. Na ndio maana akasema nimewapa mamlaka ya mbinguni, ule ufunguo, lolote mtakalo lifunga na mbinguni linafanya nini? Ukilifungua na mbinguni linafanya nini? Linafunguliwa. Sisi sio ulimwengu huu, hatuenendi kimwili, sisi tunaenda kiroho. Na kuthibitisha kwamba tunaenda kiroho, misingi tunaiweka ni misingi ya maombi. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Rachel, unanielewa? Unanielewa? Yaani huyu Mayombo hata ukaenda kumshtaki kwa mjomba, unaweza ukakosa haki. Unaweza ukashangaa huyo mjomba wako mwenyewe unaenda kumshtakia mjomba wake Mayombo, hata chakula cha jana amelishwa na Mayombo. Kwa hiyo kesi ni ngumu. Kesi ni ngumu. Ni sawasawa unachezea kibubu. Utalalamika mpaka utachoka. Na wengine huwa wanaomba maombi, bora afe, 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 nimpate mwingine atakayekuwa mzuri zaidi ya huyu. Sikiliza, anakufa mlevi, ukimzika unaolewa na mchawi. Haleluya. Matatizo hayatatuliwi kwa kuombeana tufe. Matatizo yanatatuliwa katika ulimwengu wa roho kwa kumnyosha mtu. Ulimwengu wa roho haujawahi kumshindwa mtu. Kama kuna mtu angeshindikana, kuna jamaa fulani lilikuwa linaitwa Lisauli. Hilo lisauti lilikuwa ni balaa. Sauli, maandiko anasema hata pale alipokuwa katika ile njia kuelekea Dameski, ana waraka kwa ajili ya mateso ya Wakristo. Alikuwa akikukuta anakupa makofi, makofi. Umeokoka? Ndio, kofi. Unanena kwa lugha, makofi, mtama, wapi? Jela. Sauli alikuwa ni jitu fulani ambalo lilikuwa ukikutana nalo anza kukimbia. Utaenda kunenea kwa lugha mbele ya safari. Kimbia kwanza. Ukikutana na Sauli fanya nini? Kimbia kwanza. Kunena kwa lugha mtaa ngapi? Watatu. Wakristo wa enzi zile wakimwona Sauli, huyu hapa. Hivi unajua katika kifo cha nani huyu aliyepigwa mawe? Yule aliyekuwa ameshika nguo pale, unajua alikuwa anaitwa nani yule? Ni Kasauli. Kalikuwa kamafia toka kakiwa kadogo, kameona kifo cha Stefano. Na kanashangilia, piga jiwe hilo. Ah, umekosea, piga la kichwa. Kapo pale. Kalikuwepo ka Paulo pale. Kipindi hicho kanaitwa kanani? Sauli. Kama Mungu aliweza kumgeuza Paulo kutoka kwenye uharibifu wa jina lake la awali Sauli, basi wewe una uhakika Recho, hakuna kinachoshindikana kukibadilisha kwa Mayombo. Wewe una uhakika hakuna Mayombo unachoshinda ukibadilisha kwa Recho. Lakini lazima msingi uwe ni maombi, ndio unaweza kupambana. Mamlaka tumepewa, lolote tutakalolifunga duniani na mbinguni linafanya nini? Tutakalolifungulia na duniani na mbinguni linafanya nini? Alafu tatizo watu tunajua labda mpaka tufunge vitu vinavyofanana na Mungu. Mungu, sikiliza, unaweza ukafunga hadi marafiki wake. Wale marafiki wa ovyo ovyo wale, funga katika ulimwengu wa roho. Unaambia kuanzia leo mume wangu hautapatana na marafiki wa ovyo ovyo, ninawafunga katika ulimwengu wa roho.
Jina la Yesu ninawafunga. Hakuna kisichowezekana. Funga katika ulimwengu wa roho. Vitu usivyovielewa kwa mume wako vifunge. Usianze kupigana naye. Ukipigana naye unapoteza haki yako katika ulimwengu wa roho. Vita ya mwilini haijawahi kukupa haki katika roho. Haijawahi kukupa haki. Vita ya rohoni ni ya rohoni tu. Vita ya rohoni usiichanganye na ya mwilini. Haleluya. Kama umeamua kumtumainia Bwana, basi huwe unajua ya kwamba vitu vingine viweka pembeni. Maandiko yanasema mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika wakaa milele. Kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka wanaomtumainia yeye. Katika ulimwengu wa roho ndio tunakocheza karata zote. Haleluya. Karata zinachezeshwa katika ulimwengu wa roho, mwilini ni udhihirisho. Haleluya. Haleluya. Mimi naona watu, yani mimi nimekata tamaa kabisa. Ukikata tamaa, kama kuna jirani yako amekata tamaa, mwambie huo ni utoto wa kiroho. Mwambie jirani, kama ulishawahi kata tamaa, huo ni uzembe wa kiroho. Hujawahi omba. Mwambie jirani, hakuna kulia. Baba anatutaka tuombe. Omba. Mwambie jirani, usidhani kukata tamaa ni sifa, ni ujinga. Kukata tamaa ni kutokuwajibika. Mwambie jirani, ukimsimulia jirani yako ukasema nimekata tamaa, unajichoresha. Ni kwa namna gani huombi?
Kwa namna gani uombi?
Kuna watu wanasubiria vitu vitokee. Walihubiriwa ya kwamba kwa Yesu tambalale, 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 kwa Yesu hakuna milima. Unasoma Biblia gani? Ufungua wapi alipoandika kwa Yesu tambalale hakuna milima? Yesu hakuja kutengeneza tambalale, alikuja kutuwezesha tung'oe milima.
Yes.
Hakuna mahali alipokuja akasema hapa ni tambalale, kaeni mwe mnatereza hivi. Hamna. Alikuja kutuwezesha. Alikuja kutuequip tuweze kuhamisha milima.
Milima.
Haleluya.
Amen.
Tulikuja kuwezeshwa. Mwambie jirani yako, Yesu alikuja kutuwezesha
Yesu amekuja kutuwezesha ili tupate nguvu ya kuhamisha milima
ili tupate nguvu ya kuhamisha milima. Ndio maana akasema wewe ukiwa na imani, sio yeye Yesu, wewe ukiwa na nini unaweza kuamuru mlima huu ung'oke ukatupwe wapi?
na imani.
Sasa kama alikuwa amekuja kuleta tambalale, si ahamishe tu mlima, mimi ndio napita tu. Ninasema hapa mlima ulikuwa jana, Yesu ametangulia ameshaweka mlima tambalale. Si kweli, mambo hayaendi hivyo. Tulikuja kuwezeshwa nguvu za kuhamisha milima.
Milima.
Swala la kuhamisha milima ni la kwako, hautakiwi kulala, hautakiwi kujionea huruma.
Amen.
Hamisha mlima mbele yako.
Amen.
Unajua kuna watu wengine kila siku anahama makanisa, Anahama kanisa hili anaenda hili, labda hapa hapa, labda jitu haliombi linaendelea kuhama tu makanisa. Kapashe viti vya makanisa yote. Wewe unahama makanisa, unahama makanisa. Hakuna kanisa lililo bora kuliko jingine. Makanisa yote ni bora, ila watu sasa ndio shida.
Yes.
Tena kwa taarifa yako, watu ndio shida. Tena ukijisifia kwamba kanisa letu ni bora, ni utoto. Wanaoleta ubora ni watu wa mahali hapo. Watu wa mahali hapo, je, msingi wao uko kwenye maombi? Kama msingi uko kwenye maombi, ndio mahali bora. Haleluya.
Amen.
Masala kujivunia majengo haya, huu utoto sasa huu unaishi. Na mtu anaondoka kila siku yuko kanisa hili, anafika hapa. Hapa sipaelewi. Anafika hapa. Hapa sipaelewi. Anaenda hapa. Hapa leo mchungaji hajavaa suti, anaenda hapa.
Huyu mchungaji amevaa leo suruali ama leo amevaa jinsi. Wewe, kwani majinsi ya wachungaji ndio yanayokuponya? Utoto unauacha basi. Ningekuja nimevaa pensi leo hapa, kuna watu wangesema, hamna Mungu leo hapa. Kwani Mungu anakaa kwenye suruali yao? Kwamba sio nikivaa pensi ndio Mungu hayupo? Ni utoto. Na shetani ametutesa kwa ajili ya nini?
Ya utoto.
Ya utoto. Ametumia utoto wetu kututesa. Watu wanadhani Mungu yuko kwenye makanisa. Mungu hayupo kwenye makanisa. Mungu yuko kwenye mfumo wa maisha yako.
Yes.
Ukitengeneza mfumo mzuri wa maisha yako, mahali popote, hata chini ya mti utakutana na Bwana. Hata ukaenda kanisa lenye ishara, miujiza na ajabu, kama mfumo wako umekaa hovyo, huwezi kukutana na Mungu. Mfumo wako ukikaa sawa, hata chini ya mwembe Bwana atakuhudumia.
Amen.
Msingi wako umeweka kwenye nini? Malalamiko, lawama. Lawama ndio zinafanya unakuta mama mzima kama Bibi Odo hapa anasema mimi ni yatima. Wewe ni yatima. Ni yatima. Hata mimi ni yatima. Jamani, mamangu amefariki na babangu amefariki. Sio yatima mimi. Maisha yakikupiga unashikilia mahali popote, hata kwenye uyatima inakuwa ni mahali pa kufanya nini? Pa kujishikilia. Sikiliza, hakuna ishu ya uyatima hapa. Ombeni nanyi pewa, tafuteni nanyi bisheni nanyi.
Mtapewa, mtaona, mtafunguliwa.
Hakuna kujionea huruma hapa. Pigana na maisha yako, shughulika na maisha yako. Kama haujaolewa, funga mpaka uolewe. Ita mme mahali alipo. Kama haujaoa, funga, ita mke aliko mpaka aje. Sasa unalala kuanzia saa 2 mpaka saa 2 asubuhi, alafu nataka mke aje, atokee wapi? Wanadhania wake wanapitaga tu. Sio nataka yule, baba nataka wa ubavu wangu. Unaomba siku moja, unalala wiki nzima. Sikiliza, lazima ung'ang'ane, umtafute mme wako, umtafute mke wako, pambana katika ulimwengu wa roho, wekeza msingi kwenye maombi, utamuona Bwana atakuletea.
Amen.
Na ukizubaa usipoomba vizuri, shetani naye ana wake zake. Shetani naye ana wake zake, ana waume zake pia. Mungu naye ana wake na ana. Sasa ukizubaa unaweza ukaletewa wa shetani. Na mara nyingi wale wa shetani wanakuwa kama malaika wa nuru. Akipita huwezi jua kama ni wa shetani. Ile siku ya kwanza mmeonana naye tu, halo dada njoo. Ila akisogea tunasema, kabla hujaombea naomba tuombe. Kumbe ni wa shetani. Rikatabakaramaka, kumbe ni wa shetani. Wewe ukishaona vile unajua mwenyewe huyu. Kumbe wewe huombagi. Shetani anakuletea kama malaika wa nuru. Shetani ana wake amewaandaa. Kuna vibinti shetani ameviandaa viharibu huduma za watu. Wewe unajidai haleluya, anaitwa mwinjilisti. Shetani anakuletea kamoja, kanakuja kufuta uinjilisti, kanakuja kukoroga uinjilisti, kanachanganya lugha mpaka badala ya uinjilisti unaanza kusema umevurugwa. Na shetani anajua kwenye engo hii ndio anaweza kukuvuruga mpaka ukavurugika vizuri. Akikuvuruga hapa umevurugika. Kama ulikuwa una kahuduma hata 1% anakazoa vyu. Mungu anajua pando jema, shetani pia analijua pando lake baya. Kama hautawekeza msingi kwenye maombi, haleluya, shetani anaweza kaja kukuwekea pando baya. Ni mwanamke yule yule kama Wanavyoonekana wanawake wengine, kwa sababu hawana alama ya mwilini, lakini pando lao ni pando la uharibifu. Ukimpata, hey, ile umefunga tu ndoa kama leo tunavyoenda kufanya hii kitu hapa, yaani kipindi ile ndio mmemaliza tu na pete imekaa mkononi na maagano tayari, ndio sinema linaanza. Ndio sinema linafanya nini? Usipowekeza kwenye nini? Kwenye maombi. Haleluya. Huu ni ujumbe wetu siku ya leo. Mtu mwingine sasa, huu ni ujumbe wa ndoa jamani. Msioolewa muelewe, fanyeni msingi wenu uwe ni nini? Mmenielewa? Wanandoa, msingi uwe ni nini? Tusilalamike. Hakuna kisichowezekana kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kama kuna kitu hujakipenda kwa mume wako, pambana kwenye nini?
Maombi.
Kwenye maombi. Kama kuna kitu unakitamani kwa mume wako, pambana nacho kwenye nini?
Maombi.
Kwenye maombi. Unapenda mume wako romantic, eh? Eh? Unapenda mume wako romantic? Mwingine anasema romantic hiyo ndio kitabu gani kutoka Isaya au? Unapenda mume wako romantic, eh? Unadhani Mungu ukienda kumuomba awe romantic hawezi kumfanya awe romantic? Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Omba lolote mtakalo. Nataka mke wangu au mume wangu awe.
Romantic.
Mtu mwingine anasema baba, anajua kuna mtu mwingine anashindwa ataanzaje baba, yani naomba mke wangu awe. Mungu atasikia romantic kweli? Anasema yani awe, yani kwa mfano, yani awe hivi, we Mungu unajua nje na ndani. Mwambie Mungu nataka nini. Haleluya. Kwa sababu kuna wanaume wengine sio maromantic au wanawake wengine sio. Ukianza kumkimbiza tu kidogo, tusikimbizane bwana. Haya masuala ya kukimbizana. Kwa hiyo sasa huyo huwezi kumbadilisha. Huwezi kufanya nini?
Kumbadilisha.
Kumbadilisha. Ni lazima uingie kwenye maombi ufanye nini?
Abadilike.
Upambane mpaka afanye abadilike kwa maombi.
Yes.
Mwambie Mungu, nataka mme wangu awe romantic. Wewe kwako hakuna lisilowezekana.
Uwezekano.
Nataka we mke wangu romantic, kwako hakuna lisilowezekana. Ukimwamini Bwana ukaomba kwa uaminifu, halafu mtishie kama anaanza kukimbia, ukuta naye anafanya nini? Anaukimbiza. Imani pasipo matendo imefanya nini? Ukishaomba kwamba mume wangu awe romantic, amua tu kwanza kumtishia kukimbia, alafu utaona naye anafanya nini? Ujue imani, Bwana amejibu. Sawa sawa, Bwana amejibu. Tatizo hatujui kuomba, tunadhani mpaka tuombe mavitu makubwa makubwa, vitu vya kitoto kabisa. Bwana anavisikiliza kwa sababu ni haja ya moyo wako, ni haja ya moyo wako.
Amen. Ya moyo wako.
Mwingine anakuja anasema, hivi baba, kwa mfano kuomba mwanaume mwenye misuli ni haki mbele za Bwana? Si nimwambie tu Mungu aliyebakia kwenye benki yako nishushie huyo huyo. Omba unachokitaka, omba, ila mwishoni usiache kusema mapenzi yake afanye nini, yatimizwe, kwamba Mungu, mapenzi yangu mimi ninaomba unipe mwanamume mrefu, nikikaa hivi nione kama nalindwa.
Yatimie.
Sawa sawa. Unajua kuna namna sisi wanaume wafupi, ukioa mwanaume mwanamke mrefu ni kama anakulinda wewe yani. Hata ujitutumue vipi, ukimchungulia unaanza nguvu zinaisha. Haleluya. Maana umeoa kipisi. Haleluya. Sasa unakosa ujasiri kwenye kona fulani, sawa? Unabaki tu kusikiliza maelekezo. Halafu muda mwingine unakuta mwanamke ni jasiri kuliko wewe. Mwanamke anakuambia tusitembee huku. Huku kuna taa, baba huko wewe mwanaume sasa tusije tukangatwa na madudu huku, huku pole, ambia twende twende twende, wewe ndio unatangulizwa mbele, twende, mimi nakulinda.
Unampata mwanamke kipisi alafu kinajiamini kweli kweli, chenyewe ndio kinakulinda. Sasa unaogopa hata umtawale vipi? Na maandiko yanasema kwamba we mwanamke utatawaliwa na nani? Lakini muonekano tu unaanza kusema huu ni mtawale wapi? Nianzie wapi kutawala? Lakini unapoenda mbele za Bwana ukamlilia Bwana na urefu wake wote utamtawala. Lakini kama ukidhani haiwezekani, haitawezekana kweli kweli. Lakini omba. Unapenda mnapenda wanawake wa namna gani? Unapenda wanawake wa namna gani? Unapenda wanawake wa namna gani? Kaombe. Mnapenda wanaume wa namna gani? Kaombe. Huyu alishajipanga kabisa sasa, mweusi mrefu. Yaani huyu anajua prayer point yake. Sasa ndo anaong'ang'ana nayo kila siku. Malaki hamna sifa. Kaa pembeni. Nani hamna sifa. Sasa unaweza kukuta huyo mweusi mrefu saizi yuko Katavi, sawa? Hawezi kuja huku mpaka afanye nini? Omba. Ukiomba unaweza ukashangaa nasema ngoja nikatafute kazi Dar es Salaam. Yeye anajua anakuja kutafuta kazi, kumbe maombi yako yamemleta afike. Anaweza nikatafutie kazi wapi? Nasikia Kigamboni kuna fursa. Kumbe hakuna fursa, ili aonane na wewe. Ukimwangalia hivi unamuona huyu ni mrefu, mweusi kama unayetaka. Alafu naishia tu kuongea kwa kuwehuka kama Adam alivyoongea akasema, ehe, huyu ni nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa. Huyo sasa huyu ataitwa nani? Mwanamke. Hapo alipochanganyikiwa, baada ya kusema mwanamke atamwacha baba yake na mama yake, yeye akasema mwanamume ndo atamwacha. Mwanamume atamwacha nani? Nikisema wewe umwache unaweza ukachelewesha. Mimi mwanaume ndio nitafanya nini? Ili mambo yaende haraka, mimi nitamwacha baba yangu na mama yangu, nitaambatana naye. Mwanaume anaongea maneno hayo yote hayo. Hawa hajaongea chochote, ameweka tu pause namna hii. Adam maneno 100. Haleluya. Lakini kwa nini maneno yote haya? Kwa sababu ulikuja mfupa katika mfupa wake, ilikuja nyama katika nyama yake, maneno yakawa mengi sana. Omba Bwana akuletee mfupa katika mfupa wako, akuletee nyama katika nyama yako. Utakuwa na maneno mengi ya kumshukuru Bwana. Mlilie Bwana, mwambie Bwana nipe mfupa wangu. Mlilie Bwana, mwambie Bwana nipe nyama katika nyama zangu. Yote hayo hayapatikani sehemu nyingine yoyote isipokuwa kwenye msingi wa maombi. Haleluya. Usipoomba utakuwa unawaangalia tu hivi wanaume werefu weusi, afu nasikia huyo ni baba nani? Oh, okay. Unaangalia tena huyu labda ndio yeye, unakuta anakupita piu. Ukija unadhania labda huyo ni nani, anakupita piu. Unawapenda, lakini kama hukuwekeza kwenye maombi hawawezi wakawa wako. Maombi yanafanya vitu vilivyo mbali vije karibu. Maombi yanakufanya vitu ambavyo sio vyako halali kabisa virasimishwe na kuwa vya kwako by prayers. Lazima tupate kanisa ambalo linaomba. Omba. Haleluya. Mayombo, umenielewa? Recho, umenielewa? Hapa ni ndoa leo pa. Mengine yote ni mbele ya safari kwenye maombi. Mengine yote ni mbele ya safari kwenye nini? Kwenye maombi. Hakuna mke mzuri, hakuna mke mbaya, hakuna mwanaume mzuri, hakuna mwanaume mbaya. Wote ni wazuri kwa njia ya maombi. Kwa njia ya maombi unaweza kumfanya mzuri akawa mbaya. Ukizubaa kwenye maombi, mbaya anaweza akawa mzuri. Lazima ujue, ukizubaa tu yule aliyekuwa mzuri anakuwa mbaya.
Na ukiweza kukomaa kwenye maombi, unaweza ukamfanya mwanaume aliyekuwa mbaya akawa mzuri. Vyote vinatengenezwa kwenye nini? Kwenye maombi. Haleluya. Haleluya. Wewe unadhani ukimpata huyo mrefu, mweupe, mweusi, mwembamba, unadhania maombi ndio utaacha? Unaweza ukampata mrefu, mweusi, mzinzi. Ndio inavyokuwa. Yes. Unaweza ukampata mfupi, mweupe ama mweusi, mwaminifu. Unaweza ukampata mwaminifu ila mfupi, mnene. Nini maana yake? Kila kitu kinatengenezwa kwa njia ya maombi, ili huyo mrefu mwembamba awe mcha Mungu, huyo mfupi mnene awe anampenda Bwana. Lazima kila kitu kitengenezwe kwenye maombi. Wapendwa, silaha yetu kubwa ni maombi. Mwambie jirani yako, silaha yetu kubwa ni maombi. Mwambie jirani yako tena, jirani, kuanzia leo usiwe mtu wa kudandia vitu.
Usiwe mtu wa kudandia.
Tafuta vitu vyako kupitia maombi.
Tafuta vitu vyako kupitia maombi.
Mwambie jirani, wewe ndio nabii wa maisha yako.
Jirani, wewe ndio nabii wa maisha yako.
Usiende kuwatafuta manabii.
Usiende kuwatafuta manabii.
Wewe ndio nabii wa kwanza.
Wewe ndio nabii wa kwanza.
Tamka. Mwambie jirani, tamka kwenye maombi unachokihitaji, tamka
Tamka kwenye maombi unachokihitaji, tamka
unachokihitaji. Unaenda kukililia wapi?
kwenye maombi.
Kwenye maombi. Waswahili wenyewe wanaongea sana, watu wa rohoni tunaomba sana. Haleluya. Tukiona tumeomba haviwezekani, tunapiga gia ya juu zaidi, tunafunga. Ukifunga unaambia Mungu, nimefunga. Ukimsoma Ezra, Ezra aliporuhusiwa katika ile uhamisho, walipokuwa kwenye uhamisho wa Babeli, akaruhusiwa. Walianza kuondoka wachache wachache. Kwenye lile kundi walikuwepo akina Danieli, walikuwepo akina Ezra, walikuwepo akina Nehemia, walikuwa na wengine wengi, wengine waokaji, wengine wanyoshaji, wengine waandika taarifa, kama ambavyo Ezra alikuwepo mwandika taarifa kwenye ile nyumba ya mfalme. Sasa imefikia kipindi uhamisho ule wa Babeli wamekaa kwa muda mrefu, wamegundua kwamba muda umeshatimia wao kuachiliwa. Alafu wakaanza kuondoka mmoja mmoja. Ukiachana kila Nehemia, walipata muda wa kuomba ruhusa kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu na kurudi tena, lakini huu ni wakati wa nyinyi kuondoka. Ezra akamlilia Bwana, akaenda ile utawala, akamwambia Ezra, uko tayari wewe, nenda chukua na vitu kwa ajili ya kwenda kuanza maisha mapya. Ondoka na watu wako, ondoka na vitu vyako. Wameondoka kwa amani kabisa. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ezra, Ezra alipobeba vile vitu vyake na watu wake, wakatembea. Walipotembea wakafika katika mto Ahava. Alafu wakasema hivi, Ezra akasema hivi, nimeondoka kwa amani sana nilikotoka, ninaweza kwenda kuomba msaada tena. Lakini akasema hivi, naliona shida kwenda kuomba msaada tena. Kwa sababu gani? Nina uwezo wa kuomba msaada kwa Bwana, Bwana akanipa. Akasema wakaamua kufunga mbele za Bwana, wakafunga kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana, kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya mali zao, kwa ajili ya watoto wao. Maandiko yanasema ndipo walipofunga katika mto Ahava, wakamlilia Bwana, wakaomba, Bwana akawapa majibu ya yote waliokuwa wakiomba. Hata wewe unaweza ukaamua kufunga mahali ulipo. Na bahati nzuri sana, wiki hii tuna mfungo wa siku 7. Tuna mfungo wa siku 7 kuanzia kesho. Tuna mfungo wa siku 7. Haleluya. Tunataka twende tutengeneze. Unajua sasa tumeanza nusu ya mwaka mwingine. Haleluya. Yaani nusu tumeimaliza. Unaelewa hilo?
Kwamba nusu kipande cha mwanzo tumekimega, tumesha kimega, tumekiweka pembeni. Sasa tunaenda kipande cha pili cha mwaka, ndio tumekianza jana. Unalielewa hilo? Kwa hiyo saa hizi uko kwenye ngwe ya pili. Kwa wale wanaoangaliaga mpira, saa hizi ndio kipenga kimepiga dakika ngapi zinakuwa 90 nyingine? Ehe, kimepiga. Tuko kwenye awamu ya pili ambayo hiyo haina penalty. Tuko kwenye msimu wa pili wa mwaka, hauna penalty. Tunamlilia Bwana vile ambavyo tulivitarajia, ambavyo mpaka leo bado havijatokea. Tunapoanza msimu huu wa kwenda miezi 6 iliyobakia, vitu vikaanza kutokea. Mwezi wa 7 vitu vikatokea, mwezi wa 8 vitu vikatokea, tukaona utukufu wa Bwana. Hadi tunapomaliza huu mwaka tuseme tumemuona Bwana katika mwaka huu akitupigania. Kuna watakaofunga, kuna wengine mpaka saa hizi wanasema niache ugali wangu mchana. Endelea kula ugali, tutakutana mbele tukiwa tumeshika masinia ya pilau, wewe ukiwa umeshika ugali. Unayetaka ugali leo, tusubirie, utatuona mbele tumeshika kuku. Lakini ukitaka kwenda kushika kuku mbele ya safari, jigarimu kuacha ugali leo. Haleluya. Kuna kale ka group ka kujionea huruma. Yani mimi siwezagi tu, yani mimi napanga kabisa kufunga. Ikifika saa 7 huko ndani kama kuna koroga hivi. Wewe unadhani wengine hakukorogi? Wewe peke yako ndio una tumbo. Wote kuna koroga, lakini ni mashujaa wa Bwana. Kuna koroga tunapoongea kama hakuna kinachoendelea, lakini kumbe tuko kwenye ibada. Haleluya. Tuko kwenye nini? Kwa hiyo kesho tunaamsha. Mwambie jirani yako kesho tunaamsha. Mwambie kesho tunaamsha. Tunaanza kushughulika na milango ya adui. Upo? Wangapi makamanda tupo? Nyosha mkono namna hii. Makamanda tupo? Tunaofunga kuanzia kesho 7 days. Tunafunga, tunamlilia Bwana. Upo? Tunaopanga karata zako, mwambie kijana, mwambie jirani yako, rafiki, ni wiki ya kupanga karata. Mwambie upo? Mwambie kujibu. Mwambie muangalie usoni, mwambie jirani, upo kwenye timu ya kupanga karata ama upo kwenye timu ya wala ugali? Muulize, upo kwenye timu ya wala ugali ama upo kwenye timu ya wapanga karata? Mwambie kujibu. Mwambie upo kwenye timu ya wala ugali ama upo kwenye timu ya wapanga karata? Tunaopanga karata kesho tuna mfungo wa siku 7. Wala ugali, endeleeni kula ugali, tutakutana mbele ya safari. Tulio serious na Bwana kuanzia kesho tunautafuta uso wa Bwana. Serious business. Mwambie jirani yako, this is serious business. Tunaenda kutafuta uso wa Bwana kwa maombi, hatujionee huruma.
Bwana.
Mwambie jirani yako ni marufuku kujionea huruma.
Ni marufuku kujionea huruma.
Mwambie hivi, shetani sasa mwisho.
Shetani sasa mwisho.
Mwambie lazima tumcholee mstari shetani.
Lazima tumchoree mstari shetani.
Lazima ifikie kipindi Yesu ajue watu wake. Unajua nyinyi hamjui tu, Mungu anajivunia sana na watu ambao wanafanya mambo kama haya. Ukitaka kujua Mungu anajivunia na sisi, kaangalia Ayubu. Mungu alivyojivunia na Ayubu. Shetani anapita tu, anambia we shetani njoo. Njoo. Mungu naye anakuwaga mchokozi, si ndivyo? Shetani njoo. Njoo hapa. Umemuona mtumishi wangu kule Ayubu? Njoo, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Ah, nimemuona, lakini sasa kwa sababu akasema hapana. Hapana mtu kama Ayubu. Hapana mtu kama Ayubu. Huyu mtu ni mwelekevu wa moyo, mnyofu wa moyo.
Ananicha mimi, ana hofu na mimi. Ratiba zake ni ratiba zangu. Anatembea kwenye ratiba zangu. Anajivunia, Mungu anajivunia. Kama wazazi tunavyojivuniaga watoto, hata mimi najivunia na ninyi. Kwa mfano nione labda mtoto wangu mmoja amekaa na ubiri pale na naambia huyu mtoto wangu huyo, mtoto wangu huyo. Nimemlea huyo. Kizazi hicho ni kizazi cha Bwana kimetokea hapa. Najivuna. Najivuna. Lakini ukifika tu naona mtoto anahubiri hivi. Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Mara mia yote afu naongea neno moja. Akiuliza wa kwako anasema hapana, huyu sio kwamba wa kwangu. Huwa anapita pita tu siku moja moja pale kanisani. Sio wa kwangu lakini namjua. Lakini akifanya vizuri nasema huyu wa kwangu. Bwana anajivunia na sisi. Wewe unayefunga kuanzia siku ya kesho, Bwana anajivunia na wewe.
Amen.
Wewe unayekula ugali, uone tu hivi mimi ninapokula ugali hivi. Ugali wenyewe ukila dakika moja ukishashiba unaanza kusema hivi bora ningefungaga tu. Hasi bora ufunge. Haleluya. Tukutane kwenye mkesha wa maombi usiku na mchana. Unaomba mchana, unafunga mchana, usiku unaomba. Mchana unafunga, maombi mchana, usiku unapokula maombi yanaendelea. Ni mfungo wa maombi na kukesha. Sawa sawa. Nyumbani kwako usilale. Tunataka tumlilie Bwana mchana na usiku. Unalala masaa machache. Kwani wiki hii ukilala masaa mawili au matatu utakufa? Wiki ijayo utakuwa umeshakufa. Unatengeneza mwenendo wako wa baadaye. Haleluya. Kuna makamanda wapo. Tupo. Makamanda tupo. Wangapi wananiahidi tutakuwepo kwenye mfungo wa maombi? Nyosha mkono namna hii. Haleluya. Wangapi anasema kwa kweli siko tayari kuacha ugali? Haleluya. Mungu wangu abariki sana. Haleluya. Mfungo wetu unaanza rasmi kesho. Haleluya. Na msingi wetu wa Kristo ni nini?
Maombi.
Maombi. Unachokihitaji, unachokipenda, peleka mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanauliza wapo wapi wacha Mungu wangu? Haleluya. Wale watu ambao wamezibeba haja za mioyo yao. Usikae kimya. Unalopitia usikae kimya. Twende mbele za Bwana kwa maombi. Haleluya.
Amina.
Amen. Mungu abariki sana.